Kutoka Posta jijini Dar es Salaam, hujambo mwanamichezo popote pale uwapo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na mwanangu Babu. Leo nazungumza na Dr. Mo, Dr. Mohamed baada ya safari ya muda mrefu kutokea Ndola Zambia, kwa wakitoka sare ya magoli 2-2 wamefanikiwa kufika jijini Dar es Salaam. Maandalizi yaliyopo hivi sasa ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo watazame namna ya kwenda kurudiana dhidi ya Power Dynamo ya kutokea kule nchini Zambia. Mambo yako namna gani? Leo nimebahatika kukutana naye, ananiambia safari za kimataifa zitakuwa nyingi zaidi na amekuja kurenew gamba lake hapa. Bwana, kitabu hicho.
Babu, hiki kitabu Hii pasipoti, kwa kawaida pasipoti au hati ya kusafiria ni mali ya Tanzania.
Kitabu hicho.
Ndio kisheria ni mali ya Tanzania, na nashukuru serikali yangu sikifu ya Dr. Samia Suluhu, rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, kwa kunipa kwa mara nyingine tena passport ya kusafiria kubwa ambayo itanifanya nitambe sasa Miaka 10 mbele duniani kote nikitamba na Simba yangu, kwamba kokote pale nitakapokuwa nikienda nitakuwa nakwenda na Simba yangu.
Miaka 10. Sasa. Sasa.
Passport yangu kwa imejaa na afu mchezo wa CAF Champions League kwa umekaribia, nikawa nichukue passport ndogo kwanza nikimbie, nikawa nimeacha kufanya process zote za kurenew.
Sasa.
Nashukuru Mungu niliporejea jana nikataarifiwa na mamlaka kitu kiko tayari. Kwa hiyo leo nimekuja kuchukua hapo uhamiaji, ofisi tulivu kabisa. Nawapongeza idara ya uhamiaji Tanzania chini ya kamishna wao wanafanya kazi kubwa sana kwa weledi na tunawapongeza sana kwa hiki ambacho wanafanya kwa kazi nzuri.
Basi hapo ruti za mnyama zimekamilika.
Na Dr. Mohamed Hamisi wamenihakikishia kukaa katika comfortability zone ya mimi kuwa na fly angani kwa ajili ya kwenda kuiona Simba yangu, kwenda kushabikia Simba yangu. Nawashukuru sana kwa hilo na wapongeza kwa kazi njema. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumetoka jijini Ndola pale Zambia, mchezo wa CAF Champions League wa awamu ya kwanza kuelekea kwenye group stage ya CAF Champions League.
Ulishikwa?
Wao ni ndo mpira, ni football, na niliwaambia watu before hatujaenda uwanjani, nikamwambia mechi ya leo haitakuwa rahisi kwa sababu hawa jamaa tactically wanatujua, tumecheza nao kwenye mchezo wa Simba Day pale Benjamin William Mkapa. Kwa tactically obvious wanatujua mbinu, wanajua kikosi chetu, quality ya kikosi, wanajua namna gani ambavyo tunafanya mashambulizi, namna gani ambavyo tunazuia, wachezaji bora ambao tunao na udhaifu wetu pia wameona hapa Benjamin William Mkapa. Kwa hivyo basi tutegemee mchezo utakuwa ni mgumu sana. Walivyokuja kwenye Simba Day hawatakuwa sawa na ambavyo wanakuja leo kwenye uwanja wao wa nyumbani wa hapa Levy Mwanawasa Ndola. Kwa kikubwa tujiandae na matokeo yote, lakini binafsi tutumie njia tunazoziona zote bora, tahadhari zote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono ambao utatuweka katika mazingira mazuri kwenye mchezo wa pili tuweze kufanikiwa kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndicho ambacho tulikiona. Uliangalia approach game ya Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi, mfumo wa 4-2-3-1, maana yake 4-2-3-1 ambao ulimpa option ya Jimmy Bareke, yani option ya Moses Phiri kuanza kama mtu wa mwisho, maana yake namba 9 wa mwisho, then nyuma yake akihudumu Clatous Chama Mamba Lusaka. Pesi ya kushoto na kulia alikuwa Willy Essomba Onana pamoja na Kibu Denis Kibu Denga. Leni katikati akawapo Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Wao ilionekana sio combination bora sana ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté kwenye eneo la katikati, hasa kwenye phase of transition ya phase of tunasema ni defensive transition phase, phase ya kuzuia. Unaona Sadio Kanouté alikuwa anapanda juu kidogo. Kwa hiyo wakati timu inanyang'anywa mpira inashambuliwa, alikuwa anasahau kidogo kurudi kwa haraka kwenye eneo lake, maana yake natural position. Kwa hiyo akawa anampa wakati mgumu sana Mzamiru Yassin kuwakaba wale watu wote wawili. Kwa hiyo kukawa kama vile kuna space ambayo wao ilikuwa rahisi viungo wao kupenetrate katikati na hatimaye kupeleka mashambulizi makubwa kwenye eneo la 1/3 ya uwanja wa eneo letu sisi Simba Sports Club. Sasa hiyo ndo ilisababisha kusheki kwa eneo la defense. Lakini angalia uwepo Moses Phiri, Fimbo ya Musa ni mchezaji mzuri wao, tumemuona mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma alicheza vizuri kwa already kwa muda ambao aliingia na akafunga goli bora sana. Lakini juzi uwanjani pale unaona kama mechi ilimshinda. Sijui ni nini, labda ni pressure ya mchezo au mazingira. Kwa sababu mazingira ni mzao pale. Ukisema ni hali ya hewa ni mzao pale, vyakula, hali ya hewa vyote anavijua. Amekulia pale, amekulia Zambia, anapajua Zambia, vilabu vya Zambia anavijua. Sijajua ni nini, labda ni siku mbaya kazini. Maana ukimwona hata kukimbia ilikuwa ni shida. Alikuwa kama vile amechoka, utazani amecheza mechi jana, then leo anakwenda kucheza mechi ya dhidi ya Power Dynamo. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anapelekewa mipira kutoka kwenye eneo la ushambuliaji, anashindwa kuifuata kwa sababu ya uchoko kukimbia. Lakini ukiangalia positioning, namna ambavyo Alikuwa ajiposition kwenye eneo sahihi wakati viungo wetu washambuliaji wakiwa na mpira. Maana yake Clatous Chota Chama hata alivyokuwa na mpira mtu kama winga yetu ya kulia Kibu Dennis au ile, alikuwa akae kwenye eneo sahihi ambalo linamruhusu kiungo mshambuliaji apeleke pasi sehemu sahihi na hatimaye atumie ile pasi kuiconvert obvious kwenda kwenye goli. Ulikuwa uoni. Lakini unaona mipira ikipigwa mbele, second balls walikuwa na wini wao, yeye alikuwa hawezi kupukua mpira. Kwa mbele pakawa hakuna utulivu wa mipira, timu ikawa haina balance, mipira haitulii mbele, mipira haitulii katikati, tunacheza nyuma, tukileta mpira katikati kupeleka mbele imepotea. Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi wakaliona hilo, tunashukuru walikuwa jicho pevu la kiufundi. Second half wakamtoa Moses Phiri, wakamuingiza Jimmy Bareke. Hapo ndipo ambapo mpira ukaanza kuchezeka na mambo yakaanza kubadilika. Tukaanza kucheza kwa nafasi, ukaona kidogo mabeki wao wakashindwa kupanda juu wakihofia hatari alionayo Jimmy Bareke. Pia mpira ilikuwa kina mbele, ilikuwa inatulia kwa sababu Jimmy Bareke mwenyewe anaweza kutuliza mpira, anaweza kudribble, anaweza kuforce mashambulizi, anaweza kupiga chenga, anaweza wa kufunga, la pili pia anaweza kutengeneza chance kama ambavyo uliona jinsi alichokifanya. Kwa hiyo hilo lilionekana. Then katikati akamuingiza Fabrice Luamba Ngoma baada ya kumtoa Sadio Kanouté. Katikati pia paka balance ya zile loopholes au zile space au zile ombo ya katikati ikafinywa, ikafichika kabisa. Kukawa kuna compactness katika eneo la mid block, pakawa hakuna sehemu ya kupita katikati, isipokuwa silaha yao kubwa alikuwa apita kwenye eneo la pesi ya kushoto au pesi ya kulia, ambako pesi ya kushoto alikuwa na hudumu Joshua Mutale, bonge moja ya mchezaji ambaye binafsi alisumbua sana beki zetu, hasa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Unaona hata goli la kwanza ambao walipata ni shambulio kwenye pesi ya kushoto v against one kati ya Joshua Mutale, akaja Shomari Kapombe akapigwa chenga, aka overlap, akakimbia, manake running with balls kwenye eneo la wide, kwenye eneo la flank akakimbia, then kaingia ndani kascore goli la kwanza. Umeona jinsi ambavyo kulikuwa kuna poor marking ya Shomari Kapombe kumsindikiza mshambuliaji wa aina ile kwa macho. To me ningekuwa ndo Shomari Kapombe, ule mpira yule Joshua Mutale hakupaswa kufika kwenye eneo la box area, kwa sababu shughuli ilipaswa kuisha kwenye eneo la mstari wa katikati wa mwanzo, upande clearance au tackles, ili mchezaji atoke nje au mpira utoke nje, ambako utabakia free without any punishment na hatutopata goli la kuadhibiwa, kwa sababu tayari umemwadhibu mchezaji pembezoni mwa uwanja. Hata kama ukiadhibiwa ni adhabu ndogo ambayo haikosti timu. Kwa binafsi kulikuwa kuna hiyo poor marking kwa washambuliaji.
Dr. Mo, kwenye hiki ambacho umekizungumza ni kama tayari mchezo wa kwanza ulikuwa hauko upande wenu na kwenda kwenye mchezo wa marejeano. Maana yake ni kwamba endapo homework ya Power Dynamo itakuwa nzuri zaidi kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa nyumbani, wanaweza kuwa win.
Tumeshawaona. Unaona sabu mbili alizozifanya mwalimu Robertinho, sabu tatu. Kumuingiza Bareke kwenye eneo alikuwa anahudumu Phiri, Moses Phiri. Kumuingiza Fabrice Luamba Ngoma akawa ni mzuri sana kwenye kuwini mpira katikati, kwenye kuclear mipira ya juu ya kichwa aerial balls, kwenye kuanzisha mashambulizi, kwenye kupiga penetrative pass. Kuna pasi moja alipiga kwa Bareke, Bareke akakosa bahati mbaya. Na kuingia kwa Luis Jose Miquissone. Unaona kidogo kuna mabadiliko kiufundi yalibadilika, ambayo obvious kama bahati ingekuwa kwetu tungeweza kuondoka na ushindi wa goli 5 mpaka 6. Jimmy Bareke mwenyewe peke yake alikosa goli 3 mpaka goli 4 za wazi ambazo obvious kama concentration ingekuwa ni kubwa, umakini ungekuwa hali ya juu na siku ile angeamka vizuri kazini, maana yake zile nafasi angeweza convert kwenda kwenye goli na obvious tungemaliza kwa magoli 4. Lakini angalia Saido Ntibazonkiza, kuna pasi moja alipewa iko peke yake kabisa, yeye na beki anajiandaa kutandika leli, yeye anapiga. Binafsi hakutakiwa kupiga, alitakiwa atulie, aone akae kwenye position nzuri ambayo ingemwezesha yeye kuscore kirahisi au kufunga kirahisi. Kwa hiyo ukipiga hesabu chance ambazo tulikosa na magoli ambayo tumepata mawili zingepatikana zote, maana yake tungekuwa tuna goli 6 dhidi yao 2. Binafsi tumecheza vizuri, isipokuwa nini anatakiwa afanye Robertinho Vieira ni kwenye eneo la finishing, eneo la umaliziaji, kuongeza umakini kwa washambuliaji wetu. Moses Phiri kama anaanza basi umakini huo urejee kwa 100%. Jimmy Bareke kama anaanza basi utimamu wa mwili na akili, mentality, psychology kae mahali pake. Unaonekana mchezo juzi ulimzidi pressure ya Bareke, japo alicheza vizuri. Ina maana alikuwa anapapatuka, anashika mpira hajui apige wapi. Unaona goli ambalo score Kipa akatoa, akapiga tena, kipa akaenda akatoa. Maana yake alikuwa anaweza kwenda kui witness, maana yake kuishuhudia mpira ule ukiingia kwenye wavu, maana yake ahakikishe atakuposa kulizika vile. Kwa hiyo binafsi kama Bareke atakuwa na umakini wa 100% kutumia nafasi kila itakayopatikana, tunaweza kupata magoli mengi hapa uwanja wa Chamazi siku hiyo tarehe 1 mwezi wa 10, na hatimaye tukafanikiwa kushinda kwa kishindo kwenda hatua ya group stage. Lakini pia eneo la defensive pair ya Enoki Inonga na Che Malone, kuna makosa kidogo yalionekana. Makosa yale hayapaswi kujirudia, wanatakiwa wajisahihishe wiki hizi mbili ambazo zipo kuelekea mchezo huu mkubwa na muhimu. Then makosa ya Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, makosa ya kupanda kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake wanapo overlap wanasahau kurudi kwenye eneo lao asilia la ukabaji. Hawapaswi kuwepo tena kwa aina ya timu kama Paidamo, kwa sababu wana watu ambao wanaweza kuwa matokeo. Mtu mmoja wapo ni Joshua Mutale, lakini pia Zimbwe Junior kama amejifunza, Shomari Kapombe kama amejifunza kwamba wana mchezaji wa aina hii, Joshua Mutale anacheza hivi, ana dribbling with speed, with anticipation, anaweza kupiga chenga, siwezi kumkaba, nafanyaje? Lazima ukae chini, urejee mechi, uione, uone kimbinu na mkabaje mchezaji kama huyu. Sitaki kumkaba v against one. Natakiwa nimpe mazingira ambayo hayampi comfortable zone ya yeye kuwa huru na mpira, ili kumtibulia mipango na hatimaye asicheze katika uhuru ambao tumeona pale Ndola akiufanya. Wakifanyia makosa hayo marekebisho kuna eneo la kiungo, eneo la defensive na eneo la ushambuliaji, nina imani tutashinda goli nyingi hapa kwa Mkapa na kwa Chamazi na hatimaye tutaqualify kwenda kwenye hatua ya group stage kwa kishindo.
Mechi hii moja ambayo imesalia ni muhimu sana kwenu kwa sababu hatua ya makundi kutokufika kwenu inakuwa ni changamoto kubwa kwa Simba. Simba kutofika hatua ya makundi inakuwa ni kama wamefeli kwa msimu husika. Unaiona kama mechi ya maamuzi ya uwepo wa mwalimu Robertinho?
Sio mechi ya maamuzi ya Robertinho, ni mechi ambayo ni maamuzi ya hatima ya Simba kuelekea kimataifa msimu huu, kwa sababu tukifungwa hapa tunaondoka 1-1, tuna qualify 0-0, tuna qualify kwa advantage ya magoli ya mengi ya ugenini. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ku qualify, na nimesikia taarifa mtandaoni huko na kwenye media mbalimbali kwamba Robertinho amepewa mechi moja. Hapana, hakuna official statement ya kutoka kwenye klabu ambayo imetoa mechi moja ya mwisho kwamba Robertinho asipofuzu mechi hii atafukuzwa. Hapana, hiyo ni by the way, maana tunasema ni propaganda au ni rumor za mtaani au za kimtandaoni, tusichukulie hivyo hivyo. Binafsi ninachokijua, Robertinho bado ni mwalimu wa Simba, ana mkataba wa Simba. So far mpaka dakika hii hajafungwa mechi hata moja ya NBC Premier League tangu amechukua Simba kuwa kama head coach. Lakini mpaka dakika hii FA hajapoteza mechi, amepoteza mechi moja tu dhidi ya Azam, mechi ya nusu finali kule uwanja Nangwanda sijaona Mtwara. Lakini mechi za ufunguzi za mashindano ya ngao ameshinda zote, hajapoteza hata mchezo hata mmoja. Unaona tayari ameshatu offer kwenye kikombe katika zile treble roko, maana yake ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na FA. Yeye ameanza na ngao ya jamii tayari ipo kwenye sanduku. Bado tuna ligi kuu, tuna FA. Maana yake sio kocha wa kumwacha. Lakini ukiangalia kimataifa tangu atue Tanzania amefungwa michezo mitatu tu. Maana yake kafungwa na Raja Casablanca home and away, kafungwa na Horoya Guinea kule nchini Guinea Conakry na Horoya Club Athletics, lakini pia kafunga na Wydad Casablanca only. Hajapoteza mchezo wote mpaka dakika hii. Then ukiangalia mfunguzi wa ligi kuu mpaka dakika hii so far michezo miwili kashinda michezo yote. Sasa mwalimu gani mzuri kama huyo unaweza kumwacha? Kwa binafsi wana Simba, mashabiki na wanachama na wapenzi wa soka wanatakiwa muache Robertinho Vieira afanye kazi yake kama mwalimu. Anachokifanya mwalimu Robertinho ni objective football, mpira wa malengo, kufikia malengo. Hawezi kunufaisha wewe shabiki mpira wa kucheza mwingi alafu kafungwa. Angalia mfano, kwa mfano Mamelodi Sundowns ni watu ambao wanapiga mpira biriani. And that's why wanajiita Masandawana, Brazilians hao kutoka South Africa. Unaona miaka 4 sasa wana struggle kufika nusu finali ya CAF Champions League. Miaka 4 sasa wana struggle kuchukua kombe la CAF Champions League. Why? Kwa sababu CAF Champions League hasa kwenye hatua za knockout kuna namna ya kucheza. Huchezi mpira mzuri. Angalia Ahly pamoja na kuanza vibaya ndio wamekuwa mabingwa mara 11 CAF Champions League kwa pika. Ukiangalia michezo yao ambao wamecheza hawakupi test nzuri ile tuta sexy football. Wanakupa mpira wa kawaida ambao unakupa ushindi wa kuvuka. Ndicho ambacho akifanya Robertinho Vieira, tushinde game tuvuke, na kwa pia mechi hii inakuja watafurahi, watamwimba sana Vieira, Robertinho pale Chamazi. Tutashinda kwa kishindo na imani atatufikisha mbali. Na hii Simba ambao watu wengi wanaona ni mchekea chekea kwamba ni Simba ya kawaida. Hii Simba ndio tutachukua ubingwa wa ligi, hii Simba ndio tutachukua FA mwaka huu, na hii Simba ndio tutacheza CAF Champions League msimu huu finali. Na hii Simba Kwenye mechi ya ufunguzi wa African Football League tarehe 20 mwezi wa 10 ndio ambayo itamtoa Ahly na ubingwa wake, itamtoa hapa Benjamin William Mkapa, na ndio itaweka rekodi ya kwanza kwa timu ya Tanzania kumtoa bingwa kama Ahly kwenye mashindano haya makubwa, na sisi tutaingia nusu finali na hatimaye tutacheza finali ya African Football League kwa mara ya kwanza inshallah.
Manake hapo unathibitisha kwamba jina la Simba litaandikwa, litagongwa kwa muhuri wa moto.
Kabisa kabisa, na itadumu milele na milele, vizazi na vizazi, kwa sababu tutakuwa tumewatoa mabingwa wakubwa wanajiita Club of Century. Hawa ni Ahly National Ahly, hakuna asiyejua National Ahly kimataifa Afrika, kuna soko la Afrika, ndo baba ndo mama, ndo timu namba 1 iko pale. Fikiria baada ya kujua kwamba Simba ni ya moto nyumbani, jana wamekaa kikao National Ahly. Ukiingia na page yangu pale official Mohamed_TZ, nimekuwekea Instagram, wamekaa vikao wanaijadili Simba na wameleta malalamiko kafu kwamba hawataki kucheza saa 10 Benjamin Mkapa Tanzania, kwa sababu Tanzania ni joto, Dar es Salaam ina jua kali, na sikio saa 10 uwanja Benjamin Mkapa tutaona jua kali. Kwa wanahofia kutokufanya vizuri katika condition kama hiyo. Kwa hiyo hizo ni hofu zimeanza kutawala kuna mioyo yao na akili zao baada ya kuona Simba ni ya moto anapokuwa Benjamin Mkapa. Kwa binafsi hawawezi kufanikiwa. Huu ni muda wetu saa 10 na sisi nafasi na mechi inayofuata watu weke hata alfajiri, tuko tayari kucheza, kwa sababu hapa Tanzania tunataka tuimalize mechi Benjamin Mkapa, tushinde kwa kishindo, mabao mengi, na hatimaye tukienda kwao tushikilie bomba ili uwanja wao ule wa Cairo waugeuze kuwa msikiti kama sinagogi, kama ambavyo Wydad Casablanca alivyogeuza msikiti kama sinagogi. Mohamed wa tano, dua zilikuwa nyingi, pumzi ya moto, uwanja umeinama, pumzi ya moto tumewapelekea. Tunataka tufike huko. Huwezi kuwa bora, lazima wafunge bora wenzio. Kama mimi ni club namba 7 nafika kwa bora, kwa nini sio namba 1? Nikamfunge Ahly National, then hiyo nafasi ya kwanza. It is possible, why not possible? Unaelewa, inawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni consistency, determination, concentration na kujiandaa kuelekea mashindano haya makubwa.